Kwa hivyo tuangalie lugha ya itifaki. Ukisikia lugha ya itifaki ni lugha ambayo inatumiwa na mabalozi au wajumbe. Inatumiwa na mabalozi au wajumbe. Balozi ni nani? Ni mtu anayepelekwa na serikali. Serikali yako inakupeleka katika nchi ya kigeni kufanya kazi huko ya kiserikali. Unatoka hapa, tuna balozi Tanzania, Uganda, si ndio? Tuna balozi hata Marekani, si ndio? Kwa hivyo ni mtu anapelekwa na serikali yake katika nchi ya kigeni ili kufanya kazi huko, au unaweza akiwa anawakilisha serikali. Nao wajumbe ni mtu ambaye anafanya nini? Anawakilisha serikali katika mikutano. Mjumbe anawakilisha serikali katika mikutano yoyote. Huyu hajatumwa katika nchi nyingine, si ndio? Lakini mjumbe anawakilisha serikali katika mikutano. Wakati mwingi kuna mikutano kama ya Umoja wa Mataifa. Ndio maana sasa tukizungumzia lugha hii ya itifaki tunazungumzia ambayo inatumiwa na watu hao, mabalozi na wajumbe. Kwa hivyo lugha hii hutumiwa katika mazingira gani? Inatumiwa katika mazingira gani? Kwanza wakati watu wanafanya hawa mabalozi wanajadiliana, si ndio? Makundi ya watu wakati yanajadiliana kuhusu nchi. Pia katika makongamano, makongamano ya kimataifa, makongamano wakati mwingi ni katika makongamano kuna mijadala, si ndio? Mijadala. Pia katika mikataba. Mikataba ni nini? Mikataba ya kimataifa. Mikataba ni makubaliano. Makubaliano kuhusu jinsi ambavyo kazi fulani itatekelezwa. Makubaliano, mikataba ya kimataifa. Unaunda mikataba, mnakubaliana kuhusu jambo fulani au kuhusu kazi fulani. Makubaliano haya, mfano mzuri, mikataba ya kimataifa ni kuhusu wakati mwingi ni kuhusu mipaka. Si kuna kuwa na mikataba ya mipaka. Kuna wakati tulikuwa tunazozania Migingo. Si unakumbuka Migingo? Kwa hivyo walifanya mikataba, waleta yale makubaliano kuhusu kati ya nchi ya Kenya na Uganda. Pia wakati kuna mijadala ya kirafiki, si unaona wakati mwingi unasikia rais wa nchi amekuja huku, si ndio? Au wakati mwingine unasikia balozi amekuja kusalimia balozi. Wakati mwingi balozi wa Marekani hapa anazungumza. Pia kutoa taarifa za kimataifa au taarifa zinahusu taifa. Na pia shughuli zisizo za kirasmi, yani katika hafla zisizo za kirasmi. Wakati tunazungumzia shughuli ambazo si rasmi, ni shughuli ambazo hazifuati kanuni, hazifuati sheria, tamaduni hazifuati sheria, si ndio? Kila utamaduni una sheria zake, hazifuati aina, hazina sheria za kijumla. Wakati unateua lugha ambayo itatumiwa na hawa mabalozi na wajumbe, au lugha hii ambayo inatumiwa katika itifaki, lazima iwe nini? Kwanza lazima iwe lugha ya kimataifa. Ya kimataifa ina maana kuwa inatumiwa na mataifa yote, si ndio? Kwa mfano lugha moja ambayo inatumiwa ni gani? Kiingereza. Tukizungumzia mataifa bara Afrika ndio tunaweza kutumia Kiswahili, si ndio? Kiswahili. Sasa siku hizi ndio baadhi ya nchi pia zinaingia, kama vile Afrika Kusini imeingia, si ndio? Unaona hivi hivi. Lakini sasa hivi lugha ya kimataifa ambayo inaweza kutumika vizuri katika itifaki ni Kiingereza, Kimombo. Kwa sababu hii lugha lazima kila mmoja aweze kuielewa, si ndio? Anaelewa muundo wake. Pia lugha ambayo inateuliwa kutumika katika maafikiano haya mabalozi na wajumbe ni lazima iwe inafungamana na masuala mseto. Masuala mseto ni masuala ambayo yana mchanganyiko. Yana mchanganyiko wa mambo ya siasa, uchumi, utamaduni na elimu. Lazima lugha hiyo iwe inaweza kuzungumzia mambo hayo kwa ufasaha. Inaweza pia kushughulikia mambo ya vita, ya elimu, ina msamiati hata ambao unatosha. Kwa hivyo sifa za lugha hii ya itifaki, kumbuka kuwa haijaulizwa katika mtihani wa mwisho. Tulikuwa tunasema kuwa sajili ya viwandani haikuwa imeulizwa, ikaulizwa.
Hii itifaki haijawahi ulizwa kwenye mtihani wa mwisho. Kwa hivyo ni vizuri huo unajikumbusha zile sifa za lugha hii ya itifaki. Kwanza huwa ni lugha ya nini? Ya adabu. Ina maana kuwa ni lugha ya heshima na staha. Lazima mtumie wakati ambapo mna majadiliana kuhusu nchi hizi katika makongamano haya, lazima mtumie lugha ambayo ni ya adabu, ili msizue mambo ambayo ni ya kutoelewana. Pia lazima utaje vyeo vya wahusika wa nchi hii. Unasema huyu ni balozi kutoka, si ndio? Huyu ni balozi, huyu ni mheshimiwa, huyu ni profesa. Lazima kutaja vyeo. Tatu, pia lazima kuwe na maamkizi. Kuwe na maamkizi, na maamkizi haya yawe ni maneno ambayo ni machache, si maneno mengi. Unajua kuna watu wengine wana maamkizi, wanakuamkua kwa maneno mengi sana. Kama hapa ndio maana ukapewa ule mfano wa jambo, si ndio? Jambo jambo. Na wakati mwingi iwapo mtu mgeni au balozi mgeni amekuja nchini Kenya, wakati mwingi anataka kutumia Kiswahili, si ndio? Kwa hivyo ndio maana lazima maamkizi hawa iwe kuhusu lugha ya wageni, ya yule mgeni. Mwenyeji, si ndio? Mwenyeji. Wakati kwa sababu balozi yote awe ni balozi wa Tanzania akija hapa, sisi ndio tutakuwa wenyeji. Pia maneno sahili hutumiwa. Sahili nilikwambia ina maana gani kwa Kiingereza? Simple. Maneno sahili ina maana kuwa maneno ambayo yanaweza kueleweka kwa urahisi. Tunasema kwa urahisi ikilinganishwa na kiwango cha elimu cha kila mmoja wao, kwa sababu wanakubaliana. Pia inapaswa kuwa lugha ile lugha inapaswa kuwa lugha ya sifa yake ya lugha hii itifaki ni lugha ya wastani. Isiwe lugha ambayo ni ya furaha au kali, uko pale katikati, hakuna kuonyesha hisia, si ndio? Hisia sana, iwe pale katikati. Isiwe na ukali sana na isiwe na nini? Na furaha. Kwa sababu wakati mwingi unapata kuwa lugha hii ya itifaki ni makubaliano. Mnakubaliana kuhusu kitu fulani au nchi hizi zinataka kuwa na urafiki kwa sababu lazima zifanye biashara. Kama vile sisi sasa biashara, ukiangalia watu ambao wamekuwa huku ni watu wa Uchina, si ndio? Ni wengi. Wamekuja wakatujengea nini? Barabara, pia gari moshi. Wamekuja sasa wameweza kufungua maduka. Unajua vile wamefungua maduka huku? Kila mahali. Kwa hivyo sasa lazima sasa hapo ndio nasema lazima pia lugha ambayo unatumia iwe hapo katikati. Pia ujumbe usiokuwa dhahiri kwa kila mtu, huwa na ujumbe usiokuwa dhahiri au moja kwa moja kwa kila mtu. Na wakati mwingi inahitaji wewe ujue kutumia toni vizuri, shada. Pia kiimbo, iwapo kuna wakati unapandisha sauti, wakati unafanya nini? Unashukisha. Pia lugha hii inategemea viziada lugha. Viziada lugha ni zile ishara. Unaelewa? Unaweza kutumia ishara za mkono, unaweza kucheza. Pia kuna kutumia tasfida au tauria kuficha ukali. Unajua kuna maneno ambayo wakati mwingi ukiyatumia ni kama matusi, lakini ukitumia tauria unaficha ule ukali wake. Na pia kuna msamiati maalum wa lugha hii ya itifaki. Hayo tu ndio unapaswa kuelewa kuhusu lugha ya itifaki.